Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinatengenezwa, kama ndani yako kuna roho ya wivu, vitu vyako vinaanza kufa taratibu. Kwa sababu moja, kuna vitu viwili ndani ya kufa kwa wivu. Cha kwanza, unaweza ukafa kibinadamu kabisa, kibinadamu kabisa, mwili ukaondoka kwa sababu ya presha ya mafanikio ya watu wengine. Hicho ni kitu cha kwanza kinachoweza kufa ndani yako, kwa sababu fulani akifanikiwa inakusumbua. Kwa hiyo hata namna ya upambanaji wako unapambana kama unashindana na watu. Hutakiwi kushindana na watu, kila mtu ana mlango wake na dirisha lake na maono yake. Kwa usipambane kama unashindana na watu. Nimekusemesha, upo wivu wa kutamani kufanikiwa kama wengine kwa roho nzuri, lakini kama unataka kushindana na watu utamtesa mme wako bure. Unalazimisha kununulie nguo ambazo hana uwezo kwa sababu tu unataka kushindana na mama ex. Kuna vitu vitaharibika kwa sababu ya mashindano na kuna vitu vitakufa. Lakini jambo la pili, maono ulio nayo yanaweza yakafa. Ndoto ulizo nazo zinaweza zikafa kwa sababu ya wivu. So, ndani nimekusemesha wivu unaendelea kula utu wa ndani. Manake itafika mahali unafanya huduma au utumishi wako au jambo lako katika hali fulani kama nilivyokusemesha ya mashindano, ili tu na wewe uonekane umetangulia mbele mapema. Sasa kumbuka, kama maono hayatatamiwa na Mungu, ukifika huko mbele huwezi kwenda popote. Kwa moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia ndani ya moyo wako ni kufanya upelelezi kuona kwamba ni kweli nimeokoka, lakini ndani yangu najisikiaje wengine wanapofanikiwa? Ndani yangu nina muda gani wa kufanya mkono wangu uwe shirika kwa watu wengine waweze kufanikiwa? Sasa nimekusemesha, chunguza hiyo, ndani yake utaiona mbinu ambayo shetani anaitumia. Na ndio maana nimesema umeokoka, lakini shetani amejibadilisha, amekaa ndani yako kwa roho ya wivu. Umekuwa ni mtu wa uchungu, maombi yako ni ya kilio muda mrefu. Unapolia mbele za Mungu haulii tu kwa sababu ya matatizo, unalia kwa sababu fulani amefanikiwa, unaona kama Mungu amekusahau wewe. Nilikusemesha siku ya kwanza, majira ni tofauti kabisa katika ulimwengu wa roho. Tumemaliza pamoja chuo kikuu, tumesoma pamoja chuo kikuu, tuna umri wa kufanana, lakini yupo fulani atawahi kufanikiwa, mwingine atachelewa kufanikiwa, mwingine atapata nafasi ya kwenda Marekani, mwingine hawezi kupata nafasi. Tunatofautiana katika ulimwengu wa roho. Una sababu ya kushindana na mtu mwingine. Simama kwenye nafasi yako, muamini Mungu kama tulivyojifunza jana, uone kama Mungu hawezi kufanya. Atakuinua kwa wakati wake, hachelewi wala hawai, anajibu kwa majira sahihi. Penda jirani yako kama nafsi yako. Amri ya kwanza tuliyopewa ndio hii, tupendane. Upendo usitiri wingi wa dhambi. Upendo unaondoa madhaifu ya chuki ndani ya moyo wako. Hata kama una upako kiasi gani, kama una roho ya wivu itaendelea kukutafuna kidogo kidogo. Baada ya muda safari yako itaishia njiani. Ondoa roho ya fitina, ondoa roho ya wivu, ondoa roho ya uharibifu ndani yako. Tofauti na hivyo huwezi kufika. Usitake tukuhubirie tukupambe pambe. Tuna watu wengi kanisani wameokoka, lakini ndani wanatafunwa na roho za wivu. Ni kama inamla huku ndani. Na wakati mwingine unapata wivu kwa watu ambao wamebarikiwa na Bwana, utaumia mno. Kuna watu wamebarikiwa, uwachukie, uwapende, uwakatae, uwakubali, uwaambie njoo, usiwaambie njoo. Wamebarikiwa na Bwana hao wakina Yusufu, wamebarikiwa na Bwana hao wakina Daudi. Ametolewa msituni na Bwana, amepita kwenye dubu na simba. Nani anaweza kuzuia mafanikio yake kama si mkono wa Bwana uliomchukua mpaka pale? Nani anaweza kumzuia Daudi? Sauli aliuawa kwa sababu ya chanzo cha wivu uliokuwa unatafuna ndani yake.